Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Diamond Platnumz akiwa yuko na Juma Jux, Marioo pamoja na Ommy Dimpoz. E bwana, hii ilikuwa ni siku ya birthday ya Juma Jux, usiku wa kuamkia siku ya birthday ya Jux, ambapo Diamond, Ommy Dimpoz, Marioo pamoja na Jux mwenyewe wali link up wakawa wanaendesha gari na Diamond ndo alikuwa anaendesha hii gari ambayo ni G-Wagon, ambayo hii bwana ni gari ya Ommy Dimpoz. Katika hii safari yao bwana, wakati Diamond anaendesha hii gari kulikuwa kuna utani wa hapa na pale kama kawaida. Hawa ni marafiki, kwa hiyo hivyo vitu ni vya kawaida kabisa kuwepo. Hii kwa vile ni gari ya Ommy Dimpoz, kwa hiyo alikuwa anamsisitiza Diamond aendeshe gari hiyo taratibu, kwa sababu ni gari yake ya thamani na amekata sana viuno mpaka kupata hiyo gari, ikiwa inamaanisha kwamba ameitesekea, na watu walikuwa wanajiuliza huko mtandaoni kwamba Ommy Dimpoz alivyosema kwamba Diamond aendeshe G-Wagon yake taratibu kwa sababu yeye amekata sana viuno mpaka kuipata. Watu wameanza kujiuliza kwamba alikuwa anamaanisha nini exactly huko mitandaoni.
Sunshine.
Kuipata hii gari. Endesha basi taratibu. Yaani tushakata sana viuno mpaka kuipata hii gari. Oh, endesha kwa nidhamu.
Even let us reach tomorrow.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya Ommy Dimpoz wakati Diamond anaendesha gari hiyo, lakini kikubwa zaidi ambacho kimemeke headline huko mitandaoni ni mjadala ambao alikuwa anauzungumza kuhusiana na issue ya wananchi, maana tumeona kwamba siku hizi wananchi wengi sana wamekuwa wakizungumza wakiwa wanatoa lawama kuhusiana na mambo ya uongozi, maisha magumu na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa Diamond Platnumz bwana, alikuwa anazungumza akasema kwamba inatakiwa wananchi kwanza wajitathmini, wajitume, wafanye kazi. Inatakiwa ufanye kazi na sio tu kutoa lawama, maisha magumu, maisha magumu kila siku na vitu vingine kama hivyo. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana huko mtandaoni kuhusiana na jambo ambalo Diamond amelizungumza kuhusiana na issue ambayo watu huko mtandaoni, huko mtaani wamekuwa wakilalamika. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline. Nataka hapa pia umsikilize Diamond Platnumz alichokizungumza kuhusiana na hii issue.
One like you, I wanna see the
Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain, kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika, tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi sipewi hela za bure, Marioo apewe hela za bure, Jux apewe hela za bure, Dimpoz za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanye
Asile.
Asiyefanya kazi asile. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya, utamwekea mtu mwizi. Sisi wote tuna ma Rolls Royce, sisi wote tuna Bentley, tuna magari ya kila aina yametokana na kazi.
G-Wagon mbona hujaitaja?
Lakini siri ni kufanya kazi.
Tuna majiwagoni, tuna magari Benzi, tuna ma Maybach.
Benzi.
Fanya kuma la mamake kazi, acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwekea mtu mbaya. Fanya kazi. Kila uongozi
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I.
Ya, so hicho ndicho alichokizungumza Diamond Platnumz kuhusiana na kusisitiza watu wafanye kazi, waache kutoa lawama kuhusiana na uongozi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuishia hapo, akazungumza tena mengine.
Shinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake.
mechi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika, kila uongozi
Pamoja kama Juma Jux basi, lakini Mama Samia mitano tena.
mitano tena.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake. Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
So kutokana na hicho ambacho amezungumza, tumeona page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz wana maneno hapa, wakidai kwamba kila mtu ashinde mechi zake, watu wafanye kazi na waache kulalamikia serikali. Page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana mwanamuziki Diamond Platnumz amewachana watu wanaolalamika na kulalamikia serikali kuwa wanapaswa wafanye kazi kwa bidii, vinginevyo wataishia kulalamika kwenye kila awamu ya uongozi. Page nyingine hii hapa amesema kwamba bwana, acheni kulalamika serikali, acheni kulalamikia serikali, fanyeni kazi. Ommy Dimpoz, Marioo, Juma Jux, Diamond Platnumz wamezungumza hayo.
Like you.
Lakini pia vile vile ni kwamba mambo yamekuwa moto kweli kweli, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa na backlash nzito kuhusiana na hiki ambacho hawa wasanii wamekizungumza, na nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza.
See the world.
Kuna mtu amesema kwamba bwana, hii video tunaitunza tu, tutawakumbusha huko mbeleni. Huyo ni mdau amekuja kucomment hapo. Lakini mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, hawa jamaa ni wasanii wanavyojihusisha sana na mambo ya siasa, wanapoteza mashabiki. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mimi hawa jamaa nimeamua kuwa follow, naona wananichanganya. Kuna mwigizaji hapa wa comedy anaitwa Kicheche amesema kwamba bwana, da, watu waliowafanya kuwa hapo leo hii mnashindwa kuwatetea kwa ajili tu ya maslahi yenu binafsi. Hebu jaribuni kutafakari basi walau kidogo, hii haijakaa sawa.
Hoping the better.
Kuna mwingine anaitwa Xavier wa Mchongo amekuja amecomment hapa akaandika kwamba wamesha shiba makande hawa.
I'll be if there is nothing there. Feel it.
Mdau mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, ingekuwa msanii wa Kenya kesho angeamka ana followers laki tu, ila kwa kuwa ni sisi hatujui thamani yetu kama mashabiki tunachekacheka na kuchekelea haya mambo.
You, I want you.
Watu wanasema kwamba ingekuwa hawa ni wasanii wa Kenya, Wakenya wafagilii kabisa mambo ambayo wao hayawaelewi, hawayaelewi waga wanawashaga moto hapo hapo na kuwa unfollow wale wasanii wao ambao wanaona hawako kwenye njia sahihi. So at the end of the day, hayo ni maoni ya wadau mbalimbali kwa hiki ambacho Diamond amekizungumza akiwa yuko na Ommy Dimpoz, Jux na Marioo, kuwasisitiza wananchi waache kulalamikia serikali, wafanye kazi. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.